Maslahi ya watu wengine, naanza kutazama ustawi wa watu wengine, naanza kutazama nani ambaye nikifanya hiki atanufaika, atapata faida. Sio nikifanya hiki napata faida gani? Hapana, nikifanya hiki ni fulani atapata faida gani? Kwa sababu tunazungumza habari ya kutumika, habari ya kufanya vitu kwa ajili ya watu wengine. Kwa kipimo cha upendo ni pale ambapo mtu mmoja anaweza akatoka akawanufaisha watu wengine. Anaweza akatoka mtu akafanya vitu kwa ajili ya wanadamu wengine. Kwa Biblia inasema ya kwamba mstari ule ambao tumeanza nao kusoma, anasema ya kwamba katika hili pendo la Mungu lilidhihirika kwetu, ya kwamba mstari wa 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima katika yeye. Kwa kumbe Yesu Kristo alikuja kujitoa ili tuwe na uzima, ili tuwe na uzima. Katika hili pendo la Mungu limedhihirika ya kwamba alimtoa mwanawe wa pekee ili tuwe na uzima katika yeye. Ili uzima uje katika maisha yetu, maanake lazima atoke mtu, lazima atoke mmoja ajitoe, aseme ninaacha na watu wa Iyawaya, ninaaja na watu wa Majengo, ninaaja na watu wa Mbeya, nataka wawe na uzima. Na ili wawe na uzima lazima niwaendee kule waliko. Ili wawe na uzima lazima niache vitu vyangu niende kuwatafuta wao. Lazima niache kazi zangu nilizokuwa nazifanya. Lazima niache cheo changu, niache nafasi yangu, niache heshima nilionayo, niwaendee watu ambao ninataka wawe na uzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, ili tupate uzima katika Yesu. Maana ilikuwa inahusisha Yesu Kristo aje duniani ili sisi tuje tupate uzima kutoka kwa Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Maana yake uzima hauko kwa mtu mwingine, uzima upo kwa Yesu. Maana yake mtu anapompata Yesu anapata uzima. Mtu anapomkosa Yesu anapoteza uzima. Manake tukikaa hapa hata jioni ya leo tunatangaza habari za Yesu, manake tunatangaza habari za uzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uzima ni tendo la kuendelea kuwa hai. Uzima ni tendo la kuendelea kuishi. Uzima ni tendo la kuendelea kujisikia raha. Tukizungumza uzima, manake kama mtu anaumwa, tukisema uzima manake atoke kwenye ugonjwa. Tukisema uzima, manake kama mtu anafanya biashara, manake anapopata faida, tunasema katika ile biashara pana uzima. Tunakisema uzima, manake kama mtu ana ndoa yake, ile ndoa inapokuwa na amani, manake tunasema hii ndoa ina uzima. Tukisema Yesu Kristo alitolewa ili tuwe na uzima katika yeye, maana yake hali ya ustawi, hali ya ufanisi, hali ya maisha bora tunapokuja kwa Yesu, maana yake tuna hakikisho la kuwa na ufanisi, tuna hakikisho la kuwa na maisha bora, tuna hakikisho la kuwa na uzima kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye masomo yetu, liko hakikisho la kuwa na uzima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pindi anaposemwa Yesu, pindi anapotangazwa Yesu, uzima unakuja katika maisha ya watu. Pindi tunapohubiri habari za Yesu, tunahubiri habari za uzima, tunahubiri habari za afya njema, tunahubiri habari za uponyaji, tunahubiri habari za ulinzi, tunahubiri habari za mafanikio katika maisha ya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati fulani Yesu Kristo hajatufanyia kile ambacho ninakisema hapa, kwa sababu wanadamu tumefanikiwa sana kuipunguza habari ya Yesu kuwa habari ya kidini. Kila mmoja tukimsema Yesu, kuna mmoja anasema huyo sio wa kwetu sisi, wala sisi hatuamini katika Yesu. Mwingine anasema mimi sio Mkristo, kwa hiyo habari za Yesu hazinihusu. Mwingine anasema hivi, mimi wala sijaokoka, hizo habari wanazosema hazinihusu.
Yesu wala sio mrokole. Yesu wala sio Mkristo. Yesu ni Mungu ambaye alishuka kutoka mbinguni akaja akaishi na wanadamu ili apate kuwapata wanadamu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Habari za Yesu tunapozisema, hatusemi habari za Kipentekoste, hatusemi habari za Kikristo, hatusemi habari za kirokole, tunasema habari za Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, akaona vyema aache mbingu aje akae na sisi hapa duniani.
Amen.
Na wanadamu wakipata zao na ufahamu wa kwamba huyu ambaye anahubiriwa ni Mungu wa mbingu na nchi, wakampokea kama Mungu wa mbingu na nchi, wana uwezo wa kuwa na uzima katika miili yao.
Amen.
Wana uwezo wa kuwa na uzima katika biashara zao.
Amen.
Wana uwezo wa kuwa na uzima katika masomo yao.
Amen.
Wana uwezo wa kurejeshewa amani katika ndoa zao.
Amen.
Baba anaweza akaitunza familia yake tena. Mama anaweza akalea watoto wake tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima katika yeye. Maana yake ni nini? Nje ya Yesu hapana uzima.
Amen.
Mtu anapokuwa nje ya Yesu hapana uzima. Haijalishi uko nje kwa namna gani. Wako nje ya Yesu watu wamejificha kwenye madhehebu yao, wamejificha kwenye dini zao, wamejificha kwenye miungu yao. Kwamba mtu wa Mungu unasali dhehebu X, Y, Z, hiyo haitoi tafsiri kwamba uko ndani ya Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwamba mimi ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mhubiri, nasimama kwa siku 6 hapa, jana, leo, kesho. Kama siko ndani ya Yesu, manake sina uzima hata kama ninahubiri Injili.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Manake Yesu Kristo alitolewa ili tupate uzima katika yeye. Nisaidie kusoma Matendo 17:28. Matendo ya Mitume sura 17:28. Yesu Kristo alikuja ili uwe na uzima. Matendo ya Mitume 17:28.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Matendo sura ya 17 na ule mstari wa 28.
Amen.
Biblia inasema, Kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Amen. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi Tu wazao wake.
tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu, mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati fulani Mtume Paulo akiwa duniani anahubiri habari za Yesu, alifika mahali akakuta kila mtu ana kitu chake cha kuabudu. Akaenda kila sehemu, hawa wanaabudu hapa, hawa wanaabudu kule, hawa wanainama kule, hawa wanainuka huko. Walipofika, akafika mahali akakuta pana hekalu limeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakawa wameandika jina hapa ni kwa Mungu asiyejulikana. Paulo alipoona akasema, ngoja niingie nikaseme nao habari za Mungu ambaye wanamwabudu pasipo kumjua. Akaingia kwao. Biblia inasema alipofika pale akasema, ndugu zangu, wanaume, wanawake, nimekuja kusema habari za huyu Mungu ambaye mnamwabudu bila kumjua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akaanza kusema nao habari za Yesu. Kama hivi leo tunavyosimama, kila mtu leo ana mahali pa kwake, kila mmoja leo ana dini yake, ana dhehebu lake, ana cheo chake, ana nafasi yake. Hata tukisema habari za Yesu, kuna mmoja anasema hata mimi ni mchungaji, hata mimi ni mtume, hata mimi ni nabii, hata mimi ni askofu, hata mimi ni kiongozi kanisani kwetu. Kila mmoja anapo mahali pa kwake. Kila mmoja anapo mahali pa kwake. Paulo akasema wako watu ambao wana mahali wamekosa jina la kupapatia, wamepaita kwa Mungu asiyejulikana. Ngoja niseme nao habari za huyo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoingia akaanza kusema habari za Yesu. Akasema ya kwamba sisi ndani ya Yesu Kristo tunaishi. Huku nyuma nimetoka kusema ya kwamba Yesu alikuja ili watu wawe na uzima katika yeye.
Maanake kama Yesu alikuja ili tuwe na uzima katika yeye, Paulo anahubiri anasema ndani ya Yesu Kristo tunaishi. Maanake tukitoka ndani ya Yesu maisha hakuna.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapana maisha nje ya Yesu. Hapana maisha nje ya Yesu. Watu wana elimu zao, watu wana vyeo vyao, watu wana kazi zao, watu wana biashara zao, lakini ukiwa nje ya Yesu biashara yako haitakusaidia. Ukiwa nje ya Yesu kazi yako haitakusaidia. Ukiwa nje ya Yesu elimu uliyo nayo haitakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasema ndani ya Yesu Kristo sisi tunaishi, tunaendelea. Manake maendeleo ya kweli, maendeleo halisi, maendeleo halali. Ukiona leo natembea kwa miguu, kesho nina baiskeli, kesho nina bodaboda, kesho nina gari, kesho nina nyumba ya kwanza, kesho nina nyumba ya pili. Hayo mambo yanafanyika watu wakiwa ndani ya Yesu. Nje ya Yesu ukinunua bodaboda umeleta jaribu kwa jirani yako. Watu wanaanza kusema toka awe na kabodaboda kake hatuongei mtaani, toka ajenge ako kanyumba hatukooi. Watu wakioa linakuwa jaribu mtaani. Watu wanasema toka aoe, siku hizi wanaongozana tu kila wanakoenda, wameshikana shikana tu, wanakuroga kwa sababu ya mke ulioa, wanakuroga kwa sababu ya pikipiki ulionunua kwa gharama zako. Unalima viazi, unajitesa mwenyewe, unafanikiwa, wenzako wanakuja wanakuroga. Kwa nini? Nje ya Yesu hapana uzima.
Amen.
Tukitoka ndani ya Yesu hatuko salama. Mafanikio unayoyapata utasherekea kwa kitambo tu, utasherekea leo. Ninashukuru Mungu nimemaliza chuo, nashukuru Mungu nimemaliza sekondari. Baada ya miezi mitatu wanasema yule baba, yule kaka aliyemaliza chuo kikuu amechanganyikiwa kichwa. Kilichomchanganya hakijulikani. Mfahamu kaka mmoja tumesoma wote darasa la kwanza mpaka darasa la sita, nikawa naama kule shuleni nilikokuwa nasoma. Yule kaka hajawahi kushika nafasi zaidi ya nafasi ya tatu. Akiteleza sana anakuwa wa pili, wa kwanza, wa pili. Alipomaliza darasa la saba akafaulu kwenda sekondari. Alipolala usiku, alipoamka akakuta nguo zake zote zinaning'inia kwenye miti ya miembe. Pale nyumbani kwao kulikuwa na miti mingi ya miembe, akakuta nguo zinaning'inia kila sehemu. Kutoka siku ile yule kaka akachanganyikiwa mpaka leo, toka mwaka 2001 mpaka leo amekuwa kichaa kabisa. Chanzo ni kitu gani? Alifaulu kwenda sekondari, majirani wakasema mtoto wa fulani hawezi kufaulu. Tukitoka ndani ya Yesu, maana yake mafanikio tulionayo ni ya kitambo, baraka tulizonazo ni za kitambo, uzuri tulionao ni wa kitambo, hautadumu. Biblia inasema hivi, ndani ya Yesu Kristo tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto ambayo tumeipata, watu wanasema wanasali, watu wanasema wameokoka, lakini hawako ndani ya Yesu. Ndio changamoto tulionayo, ndio shida tulionayo. Mtu anasema anampenda Yesu, lakini ndani ya Yesu hayumo. Hajajificha ndani ya Yesu, lakini anatangaza mimi ni mrokole, mimi ni Mpentekoste, mimi nasali sehemu A, mimi nasali sehemu B, sehemu A na sehemu B haitakusaidia mpaka Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Siku ambayo Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaona maana halisi yapo unaposali. Utaona maana halisi ya elimu, utaona maana halisi ya kazi. Na wafahamu watu ambao wakipata tu pesa magonjwa yanaingia. Siku pesa zikiisha magonjwa yanaisha. Na wafahamu wanafunzi ambao wakifika tu shuleni wanaugua, wakirudi tu nyumbani wanapona. Na wafahamu wanandoa ambao hawawezi, mama hawezi kutulia na mume wake, hawezi kutulia. Nilikuwa Shinyanga juzi, mtu mmoja ananiambia, mchungaji, nafanyaje? Nafanya kitu gani? Nikamuuliza kuna kitu gani? Anasema mke wangu Yule kaka ana nyumba nzuri. Kwa maisha ya kijijini pale nilipokuwa, kwa wale wana kijiji, yule ana nyumba nzuri. Yule mama mme wake akienda tu kutafuta pesa, yule mama anaondoka anaenda kuolewa. Baba anasema basi rudi tulee familia, anarudi amezaa mtoto mwingine. Baba akisema tu ninaenda shambani kulima, mama anaondoka tena anaenda kuolewa sehemu nyingine. Wako watu ambao ndoa zao hazina amani, wako watu ambao maisha yao hayana furaha, wako watu ambao wana pesa lakini amani moyoni hakuna. Pesa haitakupa amani. Umeoa, umeolewa, ndoa yako haitaleta amani. Umesoma, elimu ulionayo haitakupa amani. Watu wanapata amani wanapoingia ndani ya Yesu. Watu wanapata furaha wanapojificha ndani ya Yesu, kwa sababu ndani ya Yesu sisi tunaishi, ndani ya Yesu sisi tunakwenda, ndani ya Yesu tunapata uzima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako uzima uko ndani ya Yesu.
Uzima uko ndani ya Yesu.
Nisaidie kumwambia jirani yako uzima uko ndani ya Yesu.
Uzima uko ndani ya Yesu.
Pindi tunapokwenda ndani ya Yesu, maisha yetu ni tofauti kabisa. Tabia zetu zinageuka, asili zetu zinabadilika. Watu wanasema tunawajua watu wa Iyawaya, lakini huyu ni tofauti na wale. Tunawajua wanawake wa Mbeya, lakini huyu ni tofauti na wale. Tunawajua Watanzania, lakini Mtanzania huyu ni tofauti na wale. Kwa nini? Huyu Mtanzania yuko ndani ya Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo alitolewa ili tuwe na uzima katika yeye. Tuwe na uzima katika yeye. Kipimo cha kwamba una Yesu ni uzima ulio nao. Kama unasema una Yesu alafu uzima hamna ndani yako, hujampata Yesu bado. Haujampata Yesu bado. Umefanikiwa kupata dini nzuri, haitakusaidia. Itakufaa tu siku ya mazishi. Hatakuja baba mchungaji Makunja Obedi, atasema namjua huyu kaka, tulikuwa tunaabudu naye. Watasema tulimpenda, Bwana amempenda zaidi. Tutachimba shimo, tutakufukia pale, lakini habari za kesho yako, habari za umilele wako unazo wewe na Yesu. Mchungaji wako ajui, mama mchungaji ajui, askofu ajui, watu wanaokuzunguka hawajui. Na kwa sababu haujabahatika kumpata Yesu, umebahatika tu kupata dini. Mtu wa Mungu, udini. Ngoja niwaambie kitu kidogo. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Tukizungumza wokovu, tunazungumza habari za Mungu Yesu Kristo kuacha mbingu akaja akakaa hapa ili anipate mimi, ili akupate wewe. Kwa hiyo sio wewe ambaye umemtafuta Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana 15:16 anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyochagua nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Maana sio sisi ambao tulienda kumtafuta Yesu, ni Yesu alikuja kutafuta sisi akatupata.
Amen.
Leo ninamhubiri Yesu kwa nini? Kwa sababu Yesu alinipata.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaacha na mtu mmoja leo, anaacha na watu watano, anaacha na watu 10 ambao amekuja kuwatafuta. Angalia huu mkutano wala haujaja kutafuta Mbeya. Nimetoka Mbeya mjini nije nimseme Yesu hapa. Haujaja Mbeya mjini, Yesu amenituma toka Mbeya, nenda kanitangaze Majengo, nenda kanitangaze Yawaya, nina watu pale nataka nijipatie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa Yesu anakutafuta, hapa Yesu anatafuta mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ambaye ataitazama elimu yake anasema hii elimu ni bora nikiwa ndani ya Yesu. Cheo chake hichi cheo ni bora nikiwa ndani ya Yesu. Yeye ni nani? Nitasema yani mimi ni kiongozi bora nikiwa ndani ya Yesu. Mimi ni mama bora nikiwa ndani ya Yesu. Mimi ni baba bora nikiwa ndani ya Yesu. Kwa nini nje ya Yesu hapana uzima? Watoto wako hawako salama nje ya Yesu.
Amen.
Masomo yako hayako salama nje ya Yesu.
Amen.
Baba mmoja alikuwa na pesa nyingi. Alikuwa na pesa nyingi hapo Mbeya mjini hapo.
Alikuwa na pesa nyingi. Akiwa na pesa, watoto wake wakifika shule, wakifika tu mwili yote inaishiwa nguvu, wanakuwa kama wana mifupa. Dada anadondoka tu, wanabeba, wanarudisha nyumbani. Wa kwanza alipofika kidato cha pili, akaishia kidato cha pili. Aliyefuata amejitahidi sasa, anafika tu shuleni anaishiwa nguvu. Siku moja tuko kwenye mkutano wa Injili, akaletwa yule mtoto, yuko tu kidato cha tatu sasa. Alipoletwa yule binti, maombi, tunaomba maombi, huyu mtoto ana shida, akifika tu shuleni mwili unaishiwa nguvu wote. Tunaomba maombi, tukaomba, Yesu akamfungua. Tukamwambia sasa unahitaji kukaa na Yesu. Nataka kukufundisha changamoto ya kidini, vile watu ambavyo wamejificha kwenye dini zao, wamepoteza maana halisi ya Yesu, wamejificha kwenye madhehebu yao. Yule mtoto aliporudi nyumbani, mama yake akasema usiende kusali huko, hata na sisi tunaokoka. Nikakutana naye njiani, unaendeleaje? Namshukuru Mungu, toka siku ile mniombee si jambo, naendelea vizuri. Mbona huji kwenye ibada? Akasema mama amesema hata na sisi tunaokoka. Nikasema nakutakia kila la heri. Ulipita mwaka mzima, kwa sababu yule mtoto alirudi shule baada ya mwaka mmoja, napigiwa simu tena, mtumishi, tunaomba maombi, kuna kitu gani? Yule fulani fulani amerudishwa tena, yuko form 4 sasa, amerudishwa tena, kuna kitu gani? Nimesahau, ni mwaka mzima umepita, hali ile imerudi tena. Tulipofika pale kwenda kumwombea, amelala kwenye kochi, ukimwona unahisi ni mzima. Baba ana pesa, amezungusha binti yake hospitali zote, amepeleka Ikonda, amepeleka Dar es Salaam, kila hospitali ambako anaambiwa huyu mtoto anaweza akapona mara fulani. Amefika, mtoto hajapona bado. Nilipofika tukaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya kwanza hakusimama, tukarudia siku ya pili kesho yake. Tulipofika tukamaliza, akainuka akatusindikiza. Siku ya tatu akapona. Kutoka siku ile mama akasema, nakupa huyu binti awe binti yako kuanzia leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu ambao wanahisi ya kwamba kuwa kwenye dini, kuwa HHS, kuwa mchungaji, kuwa baba mchungaji, hiyo inatosha. Mtu wa Mungu, hiyo haitoshi. Kuwa na Yesu ndio utosherefu.
Amen.
Kumpata Yesu kwenye maisha yako, huo ndio utosherefu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekutana na vijana, nimefundisha sekondari mwaka 2008. Nikamfundisha mtoto mmoja, walikuwa wadogo, nafundisha kidato cha kwanza mwaka 2008, sekondari ziko huko mjini huko. Siku moja juzi juzi hapa nimekuwa mchungaji, natembea njiani, nikamwona dada mmoja mtu mzima kapanda juu, mrefu mnene. Nikasema dada ni mrefu, najisemesha moyoni, huyu dada ni mrefu, dada ni mnene, anaonekana mtu mzima. Najiandaa kumwambia shikamoo, kwa sababu anakuja na mimi naenda, najiandaa kumwambia shikamoo, lakini tunavyokaribiana akaanza kutabasamu. Nikasema ni kama vile ananifahamu. Akaanza kutabasamu. Anavyotabasamu alafu anapunguza mwendo kana kwamba anataka kusimama. Na mimi nilivyokaribia nikasema hebu nisimwambie shikamoo kwanza. Nilipomkaribia akaniwahi, akaniambia shikamoo mwalimu. Aha, kumbe ananifahamu na kwamba mimi ni mwalimu. Tulikutana wapi? Ulinifundisha mara fulani, mwaka fulani. Nikamwambia mbona umekuwa mzee namna hii? Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, tukitoka ndani ya Yesu huwa tunazeeka kabla ya nyakati zetu.
Amen.
Yaani unakuwa na miaka tu 18 ni kana kwamba una 45 hivi. Ukifikisha 45 watu wote unasikia shikamoo shikamoo, lakini tunatembea huko watu tunaona ni wadogo kabisa, eti tunasikia mambo wadogo kabisa. Ulitarajia aseme shikamoo, lakini sikia mambo. Tunaonekana kama ni vijana wadogo, lakini Yesu Kristo anatuficha.
Amen.
Wanawaambia watu hivi, baada ya miaka 15 tunakutana, utakuwa umekazana kusema hivyo hivyo mambo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yesu tunakwenda, ndani ya Yesu tunapata uzima, ndani ya Yesu miili yetu inauishwa tena, ndani ya Yesu Kristo tuko salama.
Amen.
Kama sio Yesu, tunavyosimama tunamsema Yesu hapa, hatujaanza hapa, tunahubiri Yesu kila kona. Nilikuwa Ukerewe juzi juzi, nasema habari za Yesu. Wale watu wa Ukerewe ni tofauti na ninyi. Ninyi watu wa Iyawaya, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hapa hata wachawi hamna. Bwana asifiwe.
Amen.
Kule pana wachawi. Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kama wapo sio wachawi, wanajifunza tu. Sawa? Kule pana wachawi. Juzi juzi, wiki moja imepita, nilikuwa Shinyanga. Nikaona vitu Shinyanga. Nikasema Iyawaya bado iko neema ya Yesu. Majengo bado iko neema ya Yesu. Yaani mnafanya maombi juzi Shinyanga, nafanya maombi, kinatokea kimbunga kinaibukia tu nyuma hapa. Akitokei kule, kinaibukia tu hapa. Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamefungwa, watu wanateswa. Unamuuliza unasali wapi? Nasali sehemu fulani. Uliokoka lini? Niliokoka mwaka 2015. Watu wanasema wameokoka lakini hawako salama. Usalama wako uko ndani ya Yesu.
Amen.
Uhai wako uko ndani ya Yesu. Hauko ndani ya dhehebu unalosali, hauko kwenye cheo ulicho nacho, hauko kwenye dini ulio nayo, uko ndani ya Yesu. Tukija ndani ya Yesu tunapata uzima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajuaje kama dada huyu, kaka huyu anampenda Yesu? Tunajuaje kwamba Mungu alitupenda, alimtoa Yesu ili aje kututumikia? Kipimo cha upendo, tunaanza kuangalia utumishi, vile ambavyo watu wanatoa muda wao wanaenda kumtumikia Mungu, vile watu ambavyo wanaacha biashara zao, wanaacha kazi zao. Kama ulivyoacha sasa umekuja hapa, ni kipimo cha upendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia watu wa Mungu hawa wote, watu wa Mungu wote hawa wameacha mambo yao wamekuja hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamekuja hapa. Usifikiri huyu mtu ananisikiliza hapa hana kazi, huyu anayo kazi. Wanafundisha watu, nawaambia hivi, hata kupumzika ni kazi, kwa sababu alishachoka. Toka asubuhi alikuwa busy na shughuli zake. Apumzike sasa. Ameacha, amesema ngoja nikamsikilize mchungaji Makunja, ngoja niende kwenye huo mkutano, nasikia sauti, ngoja na mimi nikasikiliza habari za Yesu. Ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kujitoa kwa ajili ya Yesu. Jana nimesema sasa ni saa ya kumtumikia Yesu. Sasa kama ni saa ya kumtumikia Yesu, nani ambaye anasema ya kwamba mimi nitamtumikia Yesu? Kama Mungu alitupenda akamtoa Yesu akatutumikia, mstari wa 10, wa 11 anasema, niko haraka kwanza Yohana nimerudi. Wa 11 anasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Amen.
Kama Yesu alinipenda hivi, imenipasa na mimi nikupende wewe. Kama Yesu alikupenda hivyo, inakubidi na wewe unipende mimi. Na inajulikanaje kama unanipenda? Pale ambapo utaanza kunitumikia, pale ambapo utafunga duka lako na kunitembelea nyumbani kwangu, unakuja kuniambia Yesu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, kama Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana. Watu wa Iyawaya lazima tupendane. Lazima tupendane. Ondoa tofauti za dini zetu, ondoa tofauti za madhehebu yetu, ondoa tofauti za vyeo tulivyo navyo, za umaarufu tulionao. Tukija sisi wote ni ndugu.
Amen.
Sisi wote ni ndugu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Una hela mimi sina, nisaidie hizo hela ulizonazo. Una maisha bora mimi sina, nisaidie na mimi nipate maisha bora. Umesoma mimi sijasoma, nisaidie na mimi nisome. Imetupasa na sisi kupendana, sio kuchukiana, kupendana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika tu sehemu, yani mtu anamchukia tu mwenzake, hampendi tu mwenzake. Nini? Hatusali naye huyu. Mnasali wapi nyinyi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Holiness and Holy Spirit Church, ni askofu wa kanisa hili Tanzania. Halipo hata kwenye Biblia, halipo humu ndani. Mwanzo mpaka Ufunuo. Nimesoma Biblia zaidi ya mara 5 hii, sijawahi kuliona, sijawahi kuona dhehebu lolote. Hizi ni taratibu zetu za kwenda kumsaka Mungu aliko. Wokovu upo kwenye Biblia. Luka 19:11 ya kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu alikuja ili akutafute. Lakini dini zetu, taratibu zetu zinaweza zikatugawa.